Hii ndio sehemu ambayo kila siku tunaendelea kula story kali ambazo zimeendelea kutrendi zaidi. So endelea kustiko nasi na kusubscribe kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile usisahau kugonga kengele ili kila siku uendelee kuwa kwanza kabisa kupata issue zote ambazo zimekuwa zikidondoka kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Plant Media. Baada ya story kuwa ni nyingi sana, hofu ya Bongo Tanzania ama ufuatiliaji wa mwanamuziki Diamondplatnumz kuendelea kuwa ni kubwa sana baada ya story ambazo zilikuja kupotosha na kuonekana kwamba Diamondplatnumz ndani ya karantini ya siku 14 alikuja kuonekana kuwa na tatizo hilo ambalo lafahamika kama coronavirus. Kama tunavyofahamu sasa hivi, ile ni janga kubwa sana, ndio maana Tanzania imekuwa iko serious sana kwenye suala zima la coronavirus. Na mwisho siku hata Diamondplatnumz alipotoka barani Ulaya aliamua kuingia karantini kwa siku 14 ili kulinda afya yake, lakini vile kulinda afya za watu wengine. So story ambazo zilikuwa zinaendelea mitaani ambazo hazikuwa rasmi kabisa, wala msanii Diamondplatnumz hakuja kuziweka hewani, ni kwamba ilikuwa inaonekana ndani ya karantini kulikuwa kuna watu wawili ambao Diamondplatnumz alikuwa nao, anazungumzia timu nzima ambayo alikuwa barani Ulaya na mwisho siku kugeuza kurudi Bongo Tanzania. Mmoja wao alikuja kugundulika kuanza kuwa na tatizo hilo la coronavirus. Hapa namzungumzia Sallam SK. Lakini mwisho siku story ambayo iliendelea ni kwamba vile vile ndani ya karantini kuna watu wawili ambao pia walikuwa wanagundulika kuwa na tatizo hilo la coronavirus. Ikiwa bado Diamond alikuwa anaonekana kuwa na dalili tu ambazo huenda yeye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kupata tatizo hilo la coronavirus hata kama akiwa ndani ya karantini. So stories zikawa ni nyingi sana na watu wengi sana wakihofia, na mwisho siku ikaja story nyingine kwamba hata meneja wake Sallam SK ambayo aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye pia alikuwa anaendelea vizuri na hatimaye yeye alikutwa na tatizo hilo la coronavirus. Ikaja kuonekana kwamba yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye hali mbaya zaidi. So ilikuwa ni story ya huzuni sana, ama ni story ambayo ilitikisa kidogo muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tukiamini kabisa Diamondplatnumz bila management yake huenda siwe yeye lazima. Lakini vile tunafahamu kabisa Diamondplatnumz huenda akikumbwa na matatizo, basi Bongo Flava pia inaweza ikashuka kinoma sana kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiwekezea. So rasmi kabisa kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja wake Sallam SK ambaye yeye ndio mtu ambaye alikutwa na tatizo hili, akaamua kukanusha mashtaka yote ambayo alikuwa amewekwa kupitia mitandao ya kijamii na kunyosha maelezo juu ya afya yake na jinsi ambavyo yeye amekuwa akiendelea. Kama tunavyofahamu kabisa Sallam SK juzi kati tu alitoa alert na kusema kwamba ni kweli alipimwa akakutwa na coronavirus na mwisho siku ikabidi awekwe ndani na kuendelea kupewa matibabu mazuri zaidi huku akiwa ametengwa kabisa na ile timu nzima ambayo ilikuwa imetoka barani Ulaya. So kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua mapema kabisa kutoa tena kitu kingine ambacho huenda kikaelezea nini ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya kusema siku ile kwamba alikutwa na coronavirus, lakini mwisho siku baada ya hofu kuwa ni nyingi sana kuhofia kwamba huenda akawa amezidiwa zaidi ama huenda vivyo watu wakawa wanampoteza kabisa msanii huyu ama meneja wa msanii Diamondplatnumz. So Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikinukuu tu alichoandika, hii ni baada ya kuposti picha yake akiwa na mtoto wake. Aliandika hivi: alhamdulillah, inaendelea vizuri, zimebakia siku chache kuweza kuchukua vipimo tena kuona kama niko negative au positive. Akaendelea kusema kwamba nashukuru kwa dua zenu wote, asanteni sana, na pia nawashukuru madaktari wote waliopo bega kwa bega na sisi tuliopo kwenye kituo. So haya ni maneno ambayo Sallam SK aliamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na unaambiwa mpaka Sallam SK kufikia kuandika hii ni baada ya tetesi kuwa ni nyingi sana ama watu kuendelea kuzisambaza kwamba huenda Salama kawa ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye hali mbaya zaidi, na hii pia ikaendelea kutetesha kabisa wengi kuogopa kwamba kama Salama atakuwa kwenye hali mbaya sana, huenda hata msanii Diamondplatnumz atakuwa naye pia kwenye harakati za kuelekea kupata tatizo hilo la coronavirus. Kwa baada ya post hiyo Sallam SK ikiwa meneja Diamondplatnumz ikatoa hofu watu wengi sana, wengi kuamini kwamba huenda zile zilikuwa tu ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kuongelea kupitia mitandao ya kijamii. So meneja akaamua kunyosha maelezo na kuelezea kwamba kila kitu sasa hivi kinaendelea so fine, na yeye rasmi kabisa anaweza karudi back kwenye game baada ya kupimwa tena na kuangaliwa kama ni mtu ambaye alikuwa ni positive ama ameendelea au alikuja kupona kabisa na kuwa negative kutoka ni tatizo hilo la coronavirus. So watu mbalimbali ambao wamekuwa ni wa karibu sana na msanii Sallam SK wakaamua kudondosha comment zao kumshukuru ama vile vile kushukuru jinsi gani ambavyo amekuwa mvumilivu sana kwa kipindi hicho ambacho watu wengi sana walikuwa wanamzushia vitu mbalimbali. So far msanii Diamondplatnumz akiwa naye miongoni mwa watu ambao pia waliguswa sana na kuonekana kwamba huenda yeye pia angekutwa na tatizo hili la coronavirus baada ya rumors kuwa ni nyingi sana kuonekana kwamba Sallam alizidiwa na huenda ni kweli kabisa ikawa Diamondplatnumz ndani ya karantini alipatwa na tatizo hili. So kama kawaida Diamondplatnumz aliamua naye kuweza kuleka vitu kuwa sawa kabisa kupitia ukurasa Wake wa Instagram kupitia Insta Live, msanii huyu mkubwa kupitia barani Afrika ambaye yuko ndani ya karantini kwa takriban siku 14 aliamua kurekodi video hivi fupi tu akiwa anaelezea yeye jinsi gani ambavyo amekuwa akiendelea kwa vizuri zaidi. Lakini kwenye video hii kitu ambacho kilikuwa cha tofauti sana ni kwamba Diamondplatnumz aliamua kuonyesha na wenzie wote ama timu nzima ambayo ilikuwa imetoka barani Ulaya na mwisho siku amua kuingia kwenye karantini ili kuendelea kuzuia afya zao kuto kuzuia kabisa na matatizo haya ya coronavirus. So huenda ikawa meneja wake Diamondplatnumz Sallam SK pamoja na msanii wake Diamond waliamua kuliweka hili kitu sawa kabisa mbele ya watu ili kuendelea kuaminisha kwamba kila kitu kimeendelea poa zaidi na hali za watu wawili zimeendelea kuwa ni shwari kabisa. So huenda baada ya tatizo la coronavirus kila kitu kitakaa poa na serikali ambapo itakuja kuamua kila kitu ziendelee kuzungumzia shughuli mbalimbali, huenda Bongo Tanzania tukaendelea kuwa sawa zaidi. So ilikuwa ni hofu tu ambayo mitandao ya kijamii ilikuwa imeisambaza, na mwisho siku walengwa wakiaminiwa wameamua kuweka wazi na kusema kwamba wako salama kabisa na kila kitu kinaendelea kuwa poa zaidi. Na baadaye kidogo Sallam SK akiwa kama meneja Diamondplatnumz ambaye alikuwa anaonekana kwamba yuko hoi sana na huenda asingeweza kuandika chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliamua kutease kidogo tu kupitia ukurasa wake wa Instagram tena. Hii ni baada ya kupost picha Diamondplatnumz alafu akaandika itoke lini. Ile ilikuwa ni swali tu ambalo lilipitishwa kupitia kwenye caption yake, ikiwa inaaminika kwamba Diamondplatnumz pia jana yake aliongelea swala zima la kuja na ngoma mpya na kuelezea kwamba huenda atatoa ngoma mpya hivi karibuni. So huenda ikawa hata kama Sallam SK alikuwa ndani na yeye pia Diamondplatnumz alikuwa ndani ya quarantine, watu wawili waliamua kutengeneza project na mwisho siku meneja yake ni mtu ambaye anakuwaga anatoa ruksa kama ni project inabidi kutoka ama nini ambacho kinakuwa kinaendelea. So mwisho siku Sallam SK pia haijalishi kwamba ni anaumwa ama alikuwa anaonekana kutokuwa poa kiafya, unaambiwa kwao kwenda Ulaya na mwisho siku kurudi Bongo Tanzania, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo walivifanya kwa pamoja walipokuwa barani Ulaya. So mwisho siku tutegemee mangoma kibao kabisa ambayo yanakuwa yanakuja hivi karibuni kutoka kwa msanii Diamondplatnumz. Hii ni baada pia meneja wake Sallam SK kuamua kuliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huenda ngoma hii ikawa ni ngoma ambayo imeendelewa kwa muda mrefu sana. Wengine wakasema kwamba hii ni ngoma ambayo huenda ikafanya poa zaidi kwa sababu tayari ni watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia kwamba Diamondplatnumz akiimba, ama ni watu wengi sana walikuwa wanahofia kwamba msanii Diamondplatnumz anaweza asiimbe kabisa kwa muda mrefu, kwa sababu tayari tunafahamu kuna matatizo ambayo yalionekana kwenye management yake baada ya meneja wake kukumbwa na tatizo la coronavirus, yeye mwenyewe kuwa ndani ya karantini kwa siku 14 na kuonekana kwamba huenda ikaendelea kuchukua muda mwingi zaidi mpaka pale ambapo wataonekana kuwa ni sawa zaidi. So inaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz na Sallam SK akiwa mtu na msanii wake, huenda very soon wanaweza katoa ngoma ambayo ikafanya poa zaidi kupitia barani Afrika, kwa sababu huu itakuwa ni muda ambao watu wengi sana walikuwa wametamani kusikia muziki wa Diamondplatnumz, na wengi zaidi walikuwa wanatamani kufahamu kama ni kweli walizokuwa wanazisikia tetesi za ukweli ama ni ambazo zilikuja tu kutamba kupitia mitandao ya kijamii. Vile vile story hii ya ngoma mpya ambayo Diamond amekuwa akiendelea kuieneza ilianza kupitia ukurasa wake Instagram. Hii ni baada ya yeye mwenyewe kuelezea kwamba atakuja na ngoma mpya. Alianza kuposti tu kama yuko kwenye session akiwa ndani ya quarantine, akiwa anaonyesha yuko studio na kutoa alert huenda atakuja na ngoma mpya. Watu wengi sana tukuichukulia serious, lakini mwisho siku kesho yake tena alikuja kupost na kusema very soon atadondosha ngoma jipya. Lakini mpaka sasa hivi baada ya kupata kauli kabisa hatimaye kwa meneja yake ambaye watu wengi sana tulikuwa tunasubiria kauli yake. So Sallam SK akaamua kufunga kauli kabisa na kumalizia kwamba very soon huenda kukawa na ngoma kutoka kwa msanii huyu mkubwa zaidi kupitia hapa barani Afrika. So Diamondplatnumz ambaye ngoma yake mwisho ilikuwa inakwenda kwa jina la JJ, ikiwa ni ngoma ambayo ilikuwa ni kali zaidi mpaka sasa hivi ikiwa imefikisha milioni 8 katika watu ambao wamekuwa wakiendelea kuitazama ngoma hiyo. So ni ngoma ambayo iko kwenye chat nzuri sana ikiwa na wiki tu, hata miezi haijapita, lakini bado imeendelea kutrend zaidi na kufanya poa sio tu Bongo Tanzania vile hadi nje Bongo Tanzania. Kwa hiyo ngoma hii imeendelea kufikiriwa na watu wengi sana, watu wengi sana wameendelea kuwa na hamu kubwa sana kutaka kuisikiliza ngoma hiyo mpya ambayo Diamond atakuja nayo kwenye tatizo kubwa kama ile ama kwenye janga ambalo limekuwa likiendelea hapa Tanzania na sehemu mbalimbali kutokea duniani. Sasa ni ngoma yake itafanya poa zaidi ama ni ngoma ambayo haitaweza kufanya poa kwa sababu ya tatizo zima ambalo limekuwa likiendelea, nikizungumzia swala la coronavirus. So mitandao ya kijamii ilitengeneza kwao, lakini rasmi kabisa Diamondplatnumz pamoja na management yake wakaamua kusettle kila kitu na kuelezea jinsi ambavyo hali imekuwa ikiendelea, yani kuanzia meneja wake Sallam SK kwa sasa hivi yeye pia ni mtu ambaye yuko sawa baada ya kuonekana kwamba anaendelea vizuri zaidi, lakini vile kwenye quarantine ya msanii Diamondplatnumz ambaye amekuwa akielezea maisha yake ndani ya quarantine kuonekana kwamba anaendelea kuwa kwenye hali bora zaidi na kuendelea kuwa ni mtu ambaye anaimarika bila kupata tatizo hilo la coronavirus. So cha msingi ni kuombea na kwamba kila kitu kiendelee kuwa fine zaidi mpaka pale ambapo watamalizana na suala hili la quarantine, lakini vile vile msanii huyu aweze Maliza kabisa na swala zima la management yake kupona kupitia tatizo hilo la coronavirus. Na nyimbo hii ambayo huenda ikawa inakuja hivi karibuni, ikawa ni nyimbo ambayo ina watazamaji wengi sana kama vile ambavyo tulikuwa tumezoea, lakini watazamaji wa this time inaweza ikawa ni wengi zaidi kuliko vile ambavyo tumekuwa tukizoea, kwa sababu tayari kumekuwa na story nyingi sana ambazo zimekuwa zikitengenezwa katika kichwa cha watu, na kila mmoja anaamini huenda kama Diamond anaweza kaimba issue ambayo imekuwa ikizunguka kwa wakati huu, na mwisho siku hii inaweza ikampa nafasi kubwa sana ya kuendelea kutrend zaidi ama kufanya poa kupitia ngoma hii mpya ambayo imekuwa inakuja hivi karibuni. Cha msingi tu tunaamini kabisa kwamba kila kitu kitaendelea kuwa poa zaidi na rasmi kabisa Diamond ataamua kurudi kwenye game lake la mziki ikiwa tayari akiwa kwenye afya njema vile, inshallah kabisa bosi wake mnaweza nikamzungumzia meneja yake wa mziki Sallam SK akirudia kwenye hali yake salama kabisa. So endelea vile vile kusiko nasi kupitia Plant Media, ukisubscribe na kwa kengele, alafu kila story unakuwa unakula hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.